Na kujionesha kuwa umeokoka. Utasoma mwenyewe mafungu haya, Timotheo wa pili kuanzia sura ya pili mstari wa 15, lakini pia utasoma Luka 11 sura na mstari wa 33. Kutokutangaza kuwa umeokoka ni kosa kubwa sana. Kwa mfano, kuna madaktari tunawatambua madaktari, yaani mtu kishamwona ni daktari ana vazi lake maalum. Mapolisi wana sare zao, matrafiki wana sare zao. Kuna kitu fulani ukishamwona usifikiri kwamba serikali pengine ni wajinga kwamba kwa nini wasingeweka tu mapolisi wavaje nguo za kawaida kama tunazovaa za kilea kama nilivyovaa hapa. Ile ni saini ambayo inaonyesha nidhamu na inayopelekea heshima ya moja kwa moja na mtu atakayekuwa anakutana na huyo mtu, kwa sababu ukishamjua tu kwamba huyu ni polisi, hauwezi ukatukana, hauwezi ukavuta bangi mbele yake, tofauti na akivaa nguo za kawaida. Vivyo hivyo ukishamwona kwamba mtu ni daktari, ukiwa na shida, kuna namna tu, kuna mahali panakuma, unamface moja kwa moja na unampelekea, pengine kama una mgonjwa mahututi unamface moja kwa moja, tofauti na tukijichanganya wakavaa nguo kama zingine tunazovaa wengine sisi. Huwezi ukampelekea shida yako, huwezi ukajua kwamba daktari ni yupi. Mtu uliokoka unatakiwa uwe taa. Ngoja nikusomee hapa katika Luka sura ya 11 mstari wa 33. Hakuna mtu awashaye taa na kuiweka mahali palipositirika au chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona mwanga. Kwa nayokuambia hapa sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Tutasoma kwa muda wako. Luka sura ya 11 mstari wa 33. Jitahidi, Paulo aliwahi kumwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Jitahidi, ndio hiyo Timotheo wa pili, tutasoma kwa muda wako. Ni kosa kubwa sana kuwa ni mlokole ambaye watu hawakufahamu kuwa umeokoka. Ni kosa kubwa. Nichukue mfano mdogo, nichukue mfano mdogo kabisa, nichukue mfano mdogo, mfano mdogo. Wewe hapo unayenisikiliza unamfahamu Onesmo kwa kuwa nijitangaza. Wengi wenu Facebook mnanijua kule. Ni mmoja, ni mtu ambaye ukimuuliza mtu yoyote kuhusiana na Onesmo, anajua Onesmo ameokoka. Anajua ameokoka. Kwa nini? Nimejitangaza, nimejiweka wazi, nimeeleza shuhuda zangu mle Yesu alikonitoa, nimeeleza maisha ya wokovu, nimeeleza namna ya kupambana kuokoa watu, nimeeleza mambo mengi kwa mtu yoyote, na ndio maana mnanifuata kuniuliza, kwa kuwa mnajua huyu mtu ameokoka na anaweza akatusaidia. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubalia na Mungu, kuwa umekubaliwa na Mungu. Jitahidi kujionyesha, ni kosa kubwa sana. Ndiyo maana habari zinakujia mbaya. Sasa mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hivyo unavyokuwa ni mtu ambaye hautangazi kumbe kwamba umeokoka, unakuwa haujajiwekea wigo. Mtu yeyote anaweza kukufuata na akakushauri chochote au akawa na uhuru wa kuongea jambo lolote ambalo hata listahili kuongelewa kwa wewe mtu uliokoka. Na zile taarifa mbaya, yale mazungumzo mabaya ndio yanayokuharibu ufahamu. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tabia yako wewe ulikuwa na tabia njema na ulikuwa upendi kujichua, ila ulisikiliza hizo habari kwa watu. Kwa nini haukujitangaza kuwa umeokoka? Mimi nitoe mfano. Nilivyokuwa nafika Iyunga Sekondari kwa mara kwanza kabisa naingia advanced level. Siku ya kwanza ile ile nafika pale, kila mmoja alijua ameokoka na walianza kuniita mtumishi. Siku ya kwanza ile ile sijaingia kasifeta kwenye kusali kwenye dini, sijaingia, wote wanifahamu, kila mmoja. Nilienda asembo kujitangaza kabisa, kwa sababu kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia mimi neno masturbation au kujichua nimeanza kulisikia, kujua kwamba kuna msamiati unaitwa punyeto, msamiati nimekuja kujulia nilivyokuwa naingia form 5. Aliniambia yule brother Jackson, aliniita Jackson, alikuwa ananifundisha kidogo masuala ya physics na mathematics. Ndio nilipokuja kusikia kuna msamiati unaitwa punyeto. Akananiambia ukienda pale Iyunga Sekondari kuna michezo kama hii. Kuna michezo kama hii, vijana wanashindana kabisa kufanya hilo jambo. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo nilivyoingia Iyunga Sekondari ndio lilikuwa la kwanza kulikemea, nikapita pale nikalikemea sana. Nimehubiri injili mpaka kidogo nifukuzwe shule kwa sababu nilianza kuchukua mpaka ni kuanza kuhubiri mabwenini muda hata ambao ni wa vipindi wa kusoma. Sikushauri ufanye hivi kama nilivyofanya mimi. Mimi nilifanya, sikutumia maarifa kidogo, lakini Unatakiwa ujioneshe, ufanye. Mimi nilikuwa nafanya nje hata ya sheria, tuta sheria ya shule inahitaji tuje kusoma muda wa mimi nilikuwa nahubiri injili mabwenini. Ni kosa hilo. Tafuta muda ule ambao ni wa vipindi ule. Kuna vipindi vile asembo vinakupa si ushauri, nenda katoa ushauri pale. Katoa ushauri wa kimungu. Kwa mimi nilifahamika kwa kile kitendo, kila mtu akifika kwangu anavyoongea mazungumzo mabaya, anajua amekuja mtumishi. Kwa nini ulishajitangaza pale? Kwa mtu hata kuwa na uhuru wa kukuingizia vitu vyake vichafu, kwa sababu umeshajitangaza kwamba wewe umeokoka na ni mtu aina gani. Hilo ndio kosa kubwa ambalo walokole wengi na vijana wengi mmeharibikia hapo. Hamjitangazi kuwa mmeokoka, mnaona aibu. Ah, mimi nione kwamba wokovu sana, wokovu wa Dar es Salaam, wokovu wa mijini mijini huu wa kihuniuni wa manabii wa mitume. Niwahi kutoaga mpaka lugha moja kwamba mnaosali makanisa ya miujiza miujiza ya mitume na manabii hawa, nyinyi ndio mnaochafua sana wokovu, kwa sababu ni watu ambao mmepokea ule wokovu legelege tu wa kutendea miujiza na Mungu bila kujua nyuma ya huo muujiza Mungu anataka ufanye kitu gani. Jitahidi kujionesha, ujitangaze kabisa kuwa umeokoka. Jifunze hata kuhubiri, kushika Biblia hata kwa biti tu, hata kama usomi, tembea na Biblia kwa biti. Zungumza habari za Yesu. Mnazungumza habari za Manchester. Niwahi kusema kipindi fulani, kutazama mpira au kushangilia mpira ni kweli hakuna mahali Biblia imeandika moja kwa moja. Lakini mtu yote uliokoka hauwezi kukaa hayo mazingira. Mimi kwa mfano niliachaga masuala ya mpira sio nilivyokuwa form 2. Sikuhubiriwa sana vitu kama hivyo. Nikaona tu ni michezo ambayo ni kama kuna taarifa, nakuwa karibu sana na taarifa mbaya. Mara si tumewaoa, mmeolewa, tumewafunga goli, tumewazalisha. Lugha zinaambatana sana na mashabiki wa mpira na wanaofuatilia mpira. Kwa hiyo Mungu akusaidie, jioneshe kuwa umekubaliana na Mungu. Jioneshe mtu yeyote, majirani zako, wapangaji wenzako, wanafunzi wenzako, wafanyakazi wenzako, wakujue kuwa umeokoka. Itakusaidia sana, sio tu kwa dhambi hii. Nimesema hapa natoa solution ya mambo yote, kwa nini mlokole umekwama. Ndio vilivyo kufanya ukwame hivi, sio tu kwenye kujichua, na ndio maana ulivyokwama. Sasa matokeo ya kukwama ndio kujiingiza hata kwenye hizi dhambi. Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Utasoma ya mafungu. Jitahidi kujionesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Amen. Tunaenda pointi nyingine inaitwa kukosa nidhamu.